Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Wote tunaogopa kufa, lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo.
1.8.
Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa, hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu sijui wakoje. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Hivi karibuni pia patakuwepo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wenzetu Waislamu waendelee kuliombea taifa na kila mmoja katika wakati wake. Nataka kuwahakikishia tutashinda, kwa sababu katika Kristu, katika Mungu hakuna linaloshindikana. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.